Tumaini jipya. Utamsifu Bwana kwa moyo, kwa dhati na sio kwa uchungu, bali kwa furaha. Ile inasema furaha ya Bwana inakuwa chemchemi, inafanya chemchemi ndani yako. Leo mito ya baraka itatiririka ndani yako. Hakuna muujiza usioko ndani yako, kila kitu umeshawekewa ndani yako. Inakupasa uamini ili utibue ile chemchemi ya vyanzo vya baraka na thibitisho, hakikisho la hatima njema katika utukufu wa Mungu. Haleluya. Zaidi zaidi. 92 tenzi. Ni mfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi ni fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Tuanze wote, nataka nimjue Yesu. Nataka nimjue na nizidi, nijue, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Sema zaidi, nifahamu, sema nijue wokovu, sema nataka nione, nataka nione, na nizidi, kusi anenapo kitabuni kujidhihirisha, sema zaidi, zaidi, sema nijue na wokovu. Oh, nataka nifahamu, nataka nifahamu na nizidi kupamba.
Kuna sauti ambayo inakuja kwenye maisha yako kwa sababu hiyo sauti ni kwa ajili ya kukufelisha tu, na ni kikundi kabisa kipo kwa ajili ya kukusababisha wewe ufeli. Ina maana kwamba kile unachokifanya kisionekane. Iko sauti ambayo tena inaweza ikaja kwenye maisha yako, katika hizi sauti ambazo Biblia inasema kwamba zote zina maana. Kuna nyingine sauti inakuja kwako inakwambia huu ugonjwa hautapona, huu ugonjwa ulionao ni sauti kabisa, huu ugonjwa ulionao hautafika mahali. Unamuona fulani jinsi alivyokufa, unamuona fulani jinsi alivyopotea kwenye ile biashara. Na wengi tunasumbuliwa sana na sauti. Hebu msomaji, rudia tena hiyo.
Ni waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 14 mstari wa 10. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Wala hakuna moja isiyokuwa na nini?
Na maana.
Na maana.
11. Basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake anenaye.
Hapo hapo. Hiyo hapo hapo tu.
Naye yes.
Biblia inasema usipoijua hiyo sauti utakuwa kama nani? Kama mjinga. Ni sawasawa na hiyo sauti unayoisikia ndani yako inakwambia acha kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sauti inayokuambia kwamba usiende kusali, hiyo bado hujaifahamu tu ni sauti ya nani? Mwalimu, bado hujaifahamu ni sauti ya nani? Kuna sauti kabisa ambayo haikusababishi wewe kuwa mjinga. Ni sauti ambayo unaisikia kabisa na kunyima mambo kwenda kufanya mambo mazuri. Jua hiyo ni sauti ya shetani. Lakini ukiushinda kuijua ile sauti inayokuongoza ni sauti ya aina gani? Namba moja, sauti ya kwanza huwa siku zote inazuia mabaya. Sauti ya kwanza inazuia mabaya. Andika hivyo. Sauti ya kwanza huzuia mabaya, ambayo ni sauti ya nani? Ya Mungu. Sauti ya pili ni sauti ya shetani, anakopi. Pale ambapo ulipoamua kwenda kufanya mambo yako, biashara yako, kazi yako, kwa ile sauti ya kwanza, lakini ukaona kuna roho ambayo ya kusita sita ndani yako, jua kabisa hapo katikati ya hiyo roho ambayo imetumwa kwenye maisha yako kwa ajili ya kusemezana na nafsi yako, kwa ajili ya kusababisha moyo wako kutokuwa na furaha. Unataka kufanya jambo lako zuri, unasikia pressure, unasikia watu wanazungumza vitu vya ajabu. Shetani anatengeneza mazingira ya kwamba wewe utoke kwenye nafasi ya kile ambacho unatakiwa kwenda kukifanya. Unasikia kabisa mtu anakufuata akwambia hichi, unajua sasa hichi kitu ni dhambi, lakini anakishinikiza mpaka unakuta nao unataka kuingia kwenye ile line ya dhambi. Maana yake ile ni sauti ya uharibifu kwenye kile ambacho Mungu amekitengeneza kwenye maisha yako. Kwa hiyo mtu wa Mungu kwenye maisha yako, tembea na sauti ya Mungu siku zote za maisha yako. Utajuaje sauti ya Mungu? Sauti ya Mungu siku zote inakutoa kwenye dhambi, inakuonya kwenye dhambi, inakuonya kwenye jambo ambalo unataka kulifanya ambalo si jema mbele za nani? Za Mungu. Lakini ukaona kwamba wewe una kila jambo unasema sawa tu, jua jikague mara mbili, utazichukua na dhambi nyingine ambazo hazifai kubeba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuijue sauti ya Mungu na Mungu atupe neema kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninaomba siku ya leo kila sauti iliyo kinyume na mapenzi yako kuanzia sasa haina mamlaka ya kunizuia maisha yangu. Kila sauti ya uharibifu, kila sauti ya mauti, kila sauti ya uchawi, kila sauti ya pepo wabaya, kila sauti ya kiganga, kila sauti ya pepo wachafu, kuanzia sasa haina mamlaka ya kutawala moyo wangu kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo, ninaomba leo nafsi yangu ikusikie wewe, wala sio sauti ya dhambi, sauti ya umaskini, sauti ya laana. Kuanzia sasa haina mamlaka ya kutawala kwenye moyo wangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio maana unakuta mwizi anawaza, anasema anaopita, unajiuliza amewezaje kupita mahala hapa? Kuna sauti inamuongoza kwenye ule ubaya anaofanya. Sehemu ambayo kutazamia kwa wewe kuingia wala mkono wako kupita, mkono wake unapita. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna sauti iko nyuma yake inampa maelekezo namna ya kufanya, inamwelekeza, na uko ndani ya chumba chako hicho hicho, na anaweza akaingia na ukamwacha chumbani, wewe ukatoka nje.
Kisha ukienda bafuni yeye anatoka na mali zako zote. Ni nini shida? Shida yeye anaitii sauti ambayo anaisikia ndani yake. Wewe unaitii sauti gani unaisikia kwenye moyo wako? Unajua kabisa moyo wako unakuambia kabisa, moyo wako unaongea na wewe unakuambia hiki unachokifanya ni dhambi. Sio wewe unayezungumza, bali yule ni Mungu anakuambia eti mwanangu utanikosea. Mungu anasema na wewe. Lakini ukaona kuna kitu ambacho unakifanya tofauti kabisa na mapenzi ya Mungu, jua ni shetani anakulazimisha kusema na yeye. Anasababisha kuimarisha ufalme wake kwako. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa kila sauti za maelekezo mabaya, maelekezo ya dhambi, kuanzia sasa hayana mamlaka. Sauti ya mauti, sauti ya wachawi haitakuwa na nguvu kwenye maisha yangu. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila sauti iliyokuwa inatembea na mimi kwenye maisha yangu haina mamlaka. Kwa damu ya Yesu, wewe sauti ya kufeli kwenye hatua zangu, wewe sauti ya kuaibika, hauna mamlaka ya kutawala nafsi yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu. Hebu tuende tuangalie kitabu kile cha Samueli wa kwanza 15 mstari wa 24. Sauti. Ni sauti gani unatembea nayo wewe? Na sauti ikiwa ndani yako, sauti ya uharibifu, siku zote utakuwa ni mtu wa wasiwasi tu, utakuwa ni mtu wa kukata tamaa tu, utakuwa ni mtu wa kulalamika tu, utakuwa ni mtu ambaye wa kujiona kwamba kundi hili linanifaa, utaona kundi lile linakufaa. Kumbe yale mawazo na ile sauti unayosikia ndani yako inataka kukuchangamanisha na watu ambao si sahihi kwenye maisha yako. Hebu tuende kwenye Samueli wa kwanza ile sura ya 15 na mstari wa 24. Msomaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Samueli wa kwanza ile sura ya 15 na mstari wa 24
Samueli wa kwanza sura ya 15
na ule mstari wa 24.
mstari
Wa 24.
24, neno la Bwana linasema, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu niliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao.
Alimtenda Mungu nini?
Dhambi
Kwa sababu ya nini?
ya kuitii sauti ya watu.
Aliitii sauti ya nani? Ya watu. Na wewe kuna mahali ambapo unamtenda Mungu dhambi kwa sababu ya kusikia sauti nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unaenda kuanzia asubuhi kumtenda Mungu kabisa dhambi, ila kuna mahali unapokwenda kufikia utakuta umemtenda Mungu dhambi kwa sababu ya wale watu waliokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye maisha yako, sauti ya kutubu, sauti ya kuungama, sauti ya kutembea pamoja na Mungu wako kwenye kila kitu unachokifanya. Kataa sauti nyingi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kuna sauti za kusababisha ukae na Mungu, kuna sauti za kusababisha utoke kwenye mpango wa Mungu. Ni sauti zipi sasa?
Hizo zo sauti, unakuta mtu anakuambia jambo la ajabu la ibada, anakuambia wewe pale uliona, jua kabisa ni sauti ya shetani, sio sauti ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuambia kabisa uko kwenye ibada, anakufinya, anakuambia hivi, unaonaje pale? Huyo sio mwenzio, kuna shetani anayetoa taarifa kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ili unene jambo tu, ili ile sauti ya Mungu inayosikia pale kwenye madhabahu uione si sauti ya Mungu, ni sauti ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye maisha yako jitahidi sana kuikataa sauti inayokuja kwa sababu ya wingi wa maisha ya watu au wingi wa utajiri wa mtu, hautakufikisha mbinguni. Hata kama mtu ana maendeleo kiasi gani kwenye maisha yake, wakati unapata ujumbe wowote kwenye moyo wako, yani kwa maana nyingine, sauti unayosikia ndani yako ndio maisha yako jinsi yalivyo. Ukipretend ndio pale unakuta mwisho wa siku unawachukia wanadamu wenzio, kumbe mwenyewe na uliacha mlango kuto kumsikiza nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye maisha yetu, hata ukiwa kanisani, jihadhari sana mtu wa Mungu. Hata ukiwa kwenye sehemu umetulia nyumbani kwako unaomba, unaweza ukashangaa kitu cha ajabu. Baba hana tabia ya kukwambia nataka maji ya kunywa. Wakati unaingia kwenye maombi tu, shetani anakwenda kusemesha, nenda kama nataka maji ya kunywa ili mtoe kwenye uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla anakuja na kuongea mlango, anasema ah, hili nalo. Bwana Yesu asifiwe. Je, huyu naye kila nikiingia kwenye maombi tu anarudi. Jua kabisa kuna roho inayomsemesha yule mtu kwa ajili ya kuletea taarifa na kitu ambacho kukutoa kwenye mpango wa nani? Wa Mungu, kwenye sauti ya Mungu. Kwa nini uombe usiku wa manane? Kwa nini uombe alfajiri? Kwa nini uombe asubuhi? Ni Mungu anasema na wewe kwamba mwanangu, huu ni muda wa masemeshano mimi kati yangu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wa Mungu, ili usiumie, ili usiteseke, jifunze kuitii sauti unayoisikia ndani yako. Lakini sauti ya uchungu sio sauti ya Mungu. Sauti ya kuaibika si sauti ya Mungu. Sauti ya kuwa mtu wa kuombaomba si sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni sauti ambazo ukizijua kwenye maisha yako, hata wokovu wako utakuwa na maana kwa wale waliokuzunguka kwa jina la Yesu. Kitu kidogo tu unamuona binadamu mwenzako anapita, unasema yani yule. Hapana. Hapana. Jitahidi. Jitahidi. Kama wewe unapenda kupendwa, kama unapenda kuheshimika, vile nafsi yako itakapokuambia juu ya mtu, ipime. Hivi mimi ninavyofikiria huyu na mimi nikifikiriwa hivyo, je, hakuna dhambi katikati? Bwana Yesu asifiwe. Hivi ninavyotembea mimi na yule jinsi ninavyomwona anavyotembea yeye, na hii sauti ninayosikia ndani, je, iko sawa sawa? Unaiona haiko sawa sawa. Aliyeumba ni Mungu. Kama aliyeumba ni Mungu, hii sauti ninayoisikia, je, ni sauti ya Mungu? Ni sauti ya Mungu? Hiyo sauti inaongea ndani ya moyo wako sasa ni sauti ya Mungu? Au hii ni sauti ya watu kwa sababu ya mali zao, kwa sababu ya kazi zao, kwa sababu ya nafasi zao? Kuna mtu ambaye ameokoka kabisa na akiingia kwenye maombi akiwa naomba mpaka unatamani kuomba kama yeye, lakini ile nafasi ya maombi imechukuliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Imechukuliwa na sauti za utajiri wa watu, au imechukuliwa na nafasi ya vitu fulani fulani vya watu ambao walivyo navyo. Na ndio maana leo mpaka kesho na hata miaka ijayo tutakuwa tunaomba, tutavunja, tutasambaratisha, kwa sababu nafsini Na kwenye akili zetu na kwenye ufahamu wetu kuna sauti za kujali kile ambacho unaweza kukikamata kwenye mkono wako, lakini pasipo kujua yule unachotamani kukikamata kwenye maisha yako, kuna mtu mwingine anatamani kama wewe, lakini ametumia mbinu gani kuikamata kile kitu? Aidha fitina, aidha hasira, aidha taarifa mbaya kupelekea kwa bosi wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa umeitii sauti ya Mungu kwamba mimi umejikagua mwenyewe kwamba jinsi ninavyomtizama huyu na mimi natizamwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Baba wa mbinguni, ninaomba leo sehemu yoyote nilipotenda dhambi kwa sababu ya watu walionizunguka, ninaomba leo hiyo laana na hiyo dhambi na hiyo sauti isijirudie kukaa kwenye hema yangu wala kwenye moyo wangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naitumia damu ya Yesu ya kufuta kila aina ya sauti iletao mabaya, iletao hasara, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kinachotakiwa mtu wa Mungu, heshimu sauti ya Mungu. Pastor, nitajuaje kama ni sauti ya Mungu? Narudia tena, sauti ya Mungu ni sauti yenye unyenyekevu. Hiyo sauti ya ugomvi, Yesu hakuwa na ugomvi. Hiyo sauti ya masengenyo, Yesu hakuwa na masengenyo. Hiyo sauti ya kuongea vitu unageuka unageuka huku, sio sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sauti ya kubadilika kama kinyonga si sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huku unakuwa hivi, huku unakuwa hivi, hiyo sio sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu iko sehemu moja tu. Na ukitaka kushinda, jifunze kuwa sehemu moja. Jifunze kutokuwa mtu wa kugeuka geuka. Bwana Yesu asifiwe. Itakusaidia sana hata kwenye maombi yako utaona mpenyo kwa jina la Yesu. Hujajiuliza kama ni kutubu, umeshatubu sana. Kama ni maombi ya rehema ulishaongozwa mpaka na ukavua na viatu ukaona sasa vinakuletea shida miguuni. Lakini bado shida inakufuatia. Kwa sababu ukujua kuna sauti ambazo zinakuja, kuna marafiki uko nao, kuna watu uko nao. Kila mara unapokutana nao wanakuletea taarifa, wana sauti ambazo ni zinahubiri tofauti na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Yaani kuna mtu kwenye maisha yako anakuja, yaani siku zote taarifa ni mbaya tu. Yaani akikutana na anakuambia mwalimu Amani, pale mlipoimba mmeharibu. Yaani kukutia moyo hawezi. Yaani moyo wake unahubiri hayo tu. Lazima ujue kabisa huyu analeta taarifa kama hii. Hii sio taarifa ya Mungu. Hii taarifa ni ya kunitoa mimi kwenye nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo walokole wengi tulipo kwenye taarifa, sauti unazozisikia. Unashangaa unatoka hapa sasa hivi unafika pale getini tu anakupigia mtu simu, ibada ilikuwaje? Unajua Kevin anavyoongeaga pale mbele. Simuelewi elewi ujue. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo taarifa inapokwenda kwa yule mtu, kama hana Roho Mtakatifu, kama hana Mungu kweli, ile sauti inamtawanyisha. Kama ilivyo wewe, moyo wako uko mguu ndani, mguu nje. Hivi Bwana Yesu niende wapi? Hiyo taarifa ifute kwenye moyo kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakuomba leo, sehemu yoyote nilipopokea taarifa mbaya, niliposikia sauti mbaya ikanihudhunisha, ikasababisha mimi nikakaa mbali na wewe, ninakuomba Bwana Yesu unisamehe na unisaidie niweze kurudi katika pendo lako na katika sheria yako. Naomba Bwana Yesu watu walio sahihi kwenye maisha yangu ambao watakushika wewe, watatembea pamoja nawe usiku na mchana. Asante Yesu. Hebu ndio Samueli, hiyo Samueli wa kwanza mstari wa 15 na 24. Turudie tena hiyo. Bwana uliye
Habari
Habari ya msamaha dhambi kutubiwa,
ni wahubiri
ni wahubiri
kosa
waliopotea,
wokovu
wokovu wake Bwana
astahiliye
astahiliye, hapana
lakini wewe
lakini wewe waweza kutufanya tayari.
O neno lako
Neno lako tulijue tupe na roho yako
hayatakuwa
hayatakuwa ya bure ya maneno yako. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kila sauti iliyokuja maishani mwangu kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, kuanzia sasa, e Bwana Yesu, ninaomba neema ya kuikataa sauti iliyokuja kuharibu hatua zangu, kuharibu maendeleo yangu, kuharibu watoto wangu, kuharibu huduma yangu. Kuanzia sasa, e Bwana Yesu, sauti ya mabaya haina mamlaka, mahubiri ya mabaya hayana mamlaka ndani ya moyo wangu, kuanzia sasa na hata milele. E Bwana Yesu, nisaidie nisitende dhambi kwa sababu ya watu. Asante Bwana Yesu. Amen. Naomba tuende kitabu cha Yeremia 35 mstari wa 6 na wa 7. Somaji, twende haraka kidogo.
Yeremia 35
Ndio.
Mstari wa 6 Wa 7.
na wa 7.
Lakini wakasema, hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema,
Akisema,
msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele, wala msijenge nyumba,
msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele, wala msijenge nyumba,
wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo, bali siku zenu zote mtakaa katika hema, mpate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mtakaa ndani yake hali ya wageni.
Twende Zaburi 81 mstari wa 13 na 16.
Zaburi 81 mstari
Mstari wa 13 na 16.
Mstari wa 13. Anasema, laiti watu wangenisikiliza,
Laiti watu wangefanya nini? Wangemsikiliza.
Na Israeli angenenda katika njia zangu, ningewadhiri adui zao kwa upesi,
Wangemsikiliza Mungu.
Na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu. Wamchukiao Bwana wangenyenyekea mbele zake, bali wakati wao ungedumu milele. Na ningewalisha kwa unono wa ngano, Ningewashibisha kwa asali itokayo mwambani. Amen.
Angewashibisha kwa asali itokayo wapi? Mwambani. Wangemsikiliza ile sauti, wangeitii. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuitii sauti ya Mungu. Amen. Ukiambiwa acha dhambi, acha kweli. Ukiambiwa acha mabaya, acha kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukionywa, onyeka. Usione watu wanakuonea. Anayekuambia jambo kuhusu maisha yako, Mungu haji kama Mungu, anakuja amevaa mwili wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Hautakaa umuone Mungu kwa macho hivi, ila utamwona Mungu kupitia watumishi wake. Kwa kila hatua unayoipiga, kuna Mungu ndani yako, kuna Mungu ndani ya watumishi wake. Kisha wanapokuona unapoenda tofauti, wanakuonya. Unapoonywa kuna mazuri ukiyakubali kuonyeka. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Mungu inaweza ikaja kwa namna nyingi. Inaweza ikaja kwa namna ya kukuambia kwa ukasikia vibaya ndani yako, lakini ile dhambi inaumia, sio unayeumia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia mtu mwingine anaweza akasema siwezi kuiacha, lakini kila mara hiyo tabia inazungumzwa, na inapozungumzwa roho yake inachafuka sana, maumivu sana makali anayapata, lakini pasipo kujua kwamba si yeye anayepata maumivu, bali ni ile sauti ya ile dhambi inayosemewa kila mara ndio inapata shida. Kwa nini inatamkwa kila wakati? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine kubali uletewe message ya maisha yako kwa jina la Yesu, ili ujue ni Mungu anazungumza na wewe au ni roho nyingine inazungumza na wewe kwa jina la Yesu. Hebu msomaji endelea kidogo kwenye Zaburi ile ya Isaya, sorry, Isaya 30 mstari wa 31.
Isaya sura ya 30 mstari wa 31.
Ndio.
Anasema maana kwa sauti ya Bwana Mwashuri atavunjika vunjika,
Kwa maana kwa sauti ya nani? Ya Bwana. Mwashuri atafanya nini?
atavunjika vunjika ya Bwana, yeye apigaye kwa bakora.
Kwa sauti ya nani? Ya Bwana. Yeye apige kwa nini? Kwa bakora. Lakini sauti ya Bwana ikiwa umeitii ndani yako, adui zako hawatakuwa na nafasi juu yako kwa jina la Yesu. Kila utachokuwa unakiwaza, ile sauti itakao kuongoza ndio utakaoenda nayo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Toka mwanzo nimekuambia unawaza nini? Sauti gani inayokuongoza wewe? Moyo wako unakuambia nini ndani juu ya Mungu unayemwabudu, juu ya kazi unayoifanya, juu ya biashara unayoifanya? Hapo nakuta mtu ana design kazi, anakuambia pesa kabisa, pastor, tumeambiwa tu, nasikia kabisa ndani ndani niache kazi, alafu ukafanye nini? Mungu anasema ataniandalia kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kweli unaacha kazi kwa hali ya sasa hivi unaposema Mungu anasema ataniandalia kule mbele? Ni sauti ya Mungu hiyo? Naam. Naam. Lazima ujitafakari. Unaachana na familia yako, unaachana na mtu ambaye ni wa muhimu kwenye maisha yako, unasema Mungu asema kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sauti nyingine zifuatilie kwa umakini, zichuje. Zichuje sauti unazozisikia ndani yako kwa jina la Yesu. Tegemea sauti ya Mungu kukuongoza ilivyo sawa sawa na mapenzi yake. Sauti ya Mungu ni ya unyenyekevu. Sauti ya Mungu ikuamuru kufanya mambo ya ajabu. Sauti ya Mungu ikuamuru wewe kwenda kufanya vitu vya ajabu, kwenda kufanya uzinzi, kufanya usherati. Hapana. Sauti ya Mungu ni sauti ambayo Inakuelekeza kwenye matendo yaliyokuwa mema kwa jina la Yesu. Sauti ya Mungu inakuelekeza kwenda katika njia ikupe impasayo Mungu. Sauti ya Mungu inakuelekeza kwenye mambo ambayo ni matunda kwa kesho na kesho kutwa. Sauti ya Mungu haikuelekezi kwenda kumsengenya mtu. Sauti ya Mungu haikuelekezi kwenda kufanya mambo maovu. Sauti ya Mungu haikuelekezi kutengana na watu ambao ni wa familia yako. Sauti ya Mungu ni sauti ambayo inatengeneza, inawafanya ndugu wanakaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sauti unaoisikia kwako mpaka unatamani kukaa mbali na watu ni sauti gani? Mwanampotevu yeye sauti yake ilikuwa ni ya mali. Bwana Yesu asifiwe. Yeye sauti ilikuwa ni ya mali tu ndani yake, naimba mali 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 mali. Lakini alipoenda kuzitumia na kisha mpaka akamaliza hiyo kwenye banda la nguruwe, hata yale maganda akayatamani, lakini akamwambia wewe, hicho chakula cha nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo yote aliyafanya ya anasa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ni sauti gani inayokutoa kwenye nyumba yako ya Mungu? Hebu sema, nakataa hiyo sauti kwa jina la Yesu. Naikataa sauti ya mabaya. Naikataa sauti ya kunitoa kwenye huduma. Naikataa sauti ya kuniaibisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu tizama tu kwa yule mwanapotevu. Yaani yuko kwenye banda la nguruwe kabisa, analisha nguruwe, lakini bado wakati anataka kula hata maganda akaambiwa, hicho ni chakula cha nini? Cha nguruwe. Akawaza moyoni mwake kwamba lazima nirudi wapi? Kule kwa babaye. Kwa kuna sauti ambazo zinapotosha. Na ukiona kuna mtu kwenye maisha yako anakuja kila mara kwa ajili ya kuletea taarifa, kuletea sauti mbalimbali za kwa ajili ya watu, mwambie acha kwa jina la Yesu. Amen. Kuwa mkweli siku moja sio vibaya na milele yote. Ukimwonya mtu sio dhambi. Amen. Kumwonya mtu pia ni sauti ya Mungu. Hebu twende msomaji, Isaya 30 ule mstari wa 31.
Isaya 30:31 anasema, maana kwa sauti ya Bwana Mwashuri yatavunjika vunjika.
Twende Zaburi ya 81 mstari wa 16.
Zaburi ya 81 mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema, maana ningewalisha kwa unono wa ngano, ningewashibisha kwa asali itokayo mwambani.
Twende Yohana 10 mstari wa 3.
Yohana. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 3. Anasema, bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Kwa maana waijua.
Sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni.
Bwana Yesu asifiwe. Sauti. Sauti. Hata mimi nayekuhubiria hapa leo, Ni mmoja wa kukujenga au kukubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Sauti utakayoisikia hapa inaweza kukujenga au kukubomoa. Kwa wageni watakaoingia, kuna ambao watakaoelewa sauti hii, kuna ambao watakaoshindwa kuielewa sauti hii kwa sababu ya ugeni walionao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye maisha yetu tunavyoishi, pia tuwe na kiasi cha sauti tunazozitoa kwenye maisha yetu. Ni sauti gani unaitoa kwa ajili ya watu? Hebu hiyo sauti yako unaoitoa kwa ajili ya uharibifu, hebu itoe kwa ajili ya kuwafanya watu waje kwa Yesu Kristo. Hiyo sauti yako unaoitoa kwa ajili ya kitu kibaya ambacho ni vitu vibaya, hebu ifanye igeuze kama kuwa ni mbegu ya kuwafanya watu wamjue Kristo. Hiyo sauti ambayo unasikia ndani yako inakusukuma kwenda kutamka mambo mabaya juu ya kanisa, juu ya huduma, juu ya watumishi, juu ya kwako mwenyewe, juu ya familia yako, hebu itumie hiyo sauti kwamba hasa hii sauti atakayekuja kuniletea sauti ya tofauti na mapenzi ya Mungu, basi na huyu nitafute namna ya kumvuta aje kwenye pendo la nani? La Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wageni nao watapata nafasi ya kujua hii huduma nayo inampendeza nani? Mungu. Sema asante Bwana Yesu. Kuanzia leo sauti zote za uharibifu, Baba, ninaomba leo zisiwe na nguvu. Sauti zote za uharibifu zisiwe na nguvu, zisiwe na nguvu kwenye maisha yangu, ila sauti yako Baba, ninaomba Baba iwe na nguvu ya kunisaidia kushinda rohoni, kushinda mwilini, kwa damu yako ya thamani. Asante Yesu. Naomba usimame kidogo.
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, Yesu atawale, utawale, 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 utawale tu. Karibu, karibu Yesu, utawale, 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 karibu, karibu Yesu, utawale, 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 karibu Yesu, utawale, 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 utawale tu, karibu, karibu Yesu, utawale, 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 karibu, karibu Yesu, utawale, utawale.
Utawale, utawale tu.
Karibu Yesu, utawale,
Utawale,
Mwambie Bwana atawale, mwambie Bwana atawale. Utawale tu, karibu, karibu Yesu, utawale,
Wenye sauti yangu
utawale, afya yangu,
utawale
ndoa zangu,
karibu Yesu,
utawale,
wenye moyo wangu
kwenye biashara zangu, utawale tu, karibu, karibu Yesu, utawale, utawale. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Mwambie Bwana asikupite wakati huu. Wewe ndio unajua Bwana shida gani ulionayo. Unaweza ukamwambia Bwana usinipite. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Bwana, usinipite Bwana, wewe Bwana usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Hebu shika sadaka yako huko unamwimbia Bwana. Shika sadaka yako unamwimbia Bwana. Sema na, sema na moyo wangu. Sema na, sema na. Shika sadaka yako. Kiweza njoo nayo hapa mbele. Kiweza njoo nayo hapa mbele kwa ajili ya kumtolea Mungu. Sogea tu hapa mbele na sadaka yako. Tuna dakika 5 tu peke yake. Sema Sema na moyo wangu.
Sema na, sema na, sema na moyo
Mwambie Mungu sauti nyingine. Nahitaji leo sauti yako iseme na moyo wangu.
sema na, sema na, sema na moyo wangu,
Yes. Mwambie Bwana, leo ni siku limesogea. Nataka Bwana useme na moyo wangu.
sema na, sema na, sema na moyo.
Mwambie Bwana, sema na moyo wangu.
Yesu sema nami, sema nami, moyo wangu, sema na, sema na,
Baba, sema na mioyo yetu.
sema na moyo wangu, sema leo,
Usiwepo na sauti nyingine. Sema Yesu.
sema na, sema na moyo wangu,
Yesu sema na Yesu sema. Yesu leo tuko tayari, sema na mioyo yetu.
sema na,
Yesu tuko tayari, sema na Yesu tuko tayari, sema na sisi.
sema na, sema na moyo wangu, sema, sema leo,
Sema na familia zetu, nao waponye na hatua zetu Bwana, na familia tulizo nazo.
moyo wangu, sema na, sema na, sema na moyo wangu, leo sema nami,
Mwambie Bwana,
oh, sema, sema, moyo wangu,
mwambie Bwana, sitaki sauti nyingine.
moyo wangu, mimi nakungoja, sema nami,
Nena chochote kwenye sadaka yako wakati wimbo huu.
bila wewe siwezi kitu,
Sikapaya
ninakuhitaji, uniguse leo, useme na moyo wangu, sema nami, oh, sema, sema nami, moyo wangu, sema na, sema na, ninainua mikono juu, nasema sema, sema nami siku ya leo, oh, moyo wangu, sema leo, oh, sema na moyo wangu.
Sema asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya pendo lako, kwa ajili ya rehema yako, kwa ajili ya upendeleo wako, kwa ajili ya fadhili zako. Baba, nasema asante. Vile nilivyo mimi, si kwamba nimetaka mimi, bali ni wewe Baba uliye mbinguni. Ninasema asante hata kwa ajili ya fadhili na rehema ulizoweza kuachilia kwenye maisha yangu, kwenye hatua zangu, kwenye familia yangu. E Bwana Yesu, zile sauti nilikuwa nazisikia ndani yangu, e Bwana Yesu, sauti za huzuni, sauti za ajali, sauti za kukataliwa, e Bwana Yesu, kuanzia sasa hazitakuwa na nafasi, ila sauti yako Yesu itakuwa na mamlaka ndani ya maisha yangu, na giza halitasimama katika njia zangu zote, kwa damu ya Yesu. E moyo wangu, e moyo wangu, tulia kwa Bwana. Nafsi yangu tulia kwa Bwana, kuanzia sasa na hata milele. Ninakataa, ninakataa kila sauti ya uharibifu kwa damu ya Yesu. Baba, nakutolea sadaka hii siku ya leo. Kila sauti ya uharibifu iliyokuwa imekaa kwenye familia yangu, Kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye afya yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe sauti ya balaa, ewe sauti ya mikosi, ewe sauti ya kulaumu, ewe sauti ya laana, ewe sauti ya aina yoyote, na kuagiza, achia moyo wangu, achia nafsi yangu, achia akili zangu, achia moyo wangu kwa damu ya Yesu. Sauti za kichawi, sauti za kiganga, kuanzia sasa hazitasema na moyo wangu kwa damu ya Yesu. Ewe sauti ya wachawi, hauna mamlaka ya kusema na moyo wangu kwa damu ya Yesu. Sauti za kukataliwa hazina mamlaka ya kutawala moyo wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe sauti, wewe sauti, sauti, sauti za ukoo kwa damu ya Yesu, sauti za watu waliokufa kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa hazina mamlaka, hazina mamlaka. Nasikia sauti ya bibi na ikataa, na ikataa. Sauti ya mababu na ikataa. Sauti ya waganga na ikataa kwa damu ya Yesu. Sauti ya maelekezo ya maovu kuanzia sasa, hiyo sauti na ikataa, na ikataa, na ikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sauti yoyote iliyosababisha maisha yangu kuwa hivi nilivyo, kwa damu ya Yesu. Ewe sauti uliyeharibu kazi, ewe sauti uliyeharibu kazi yangu, ewe sauti uliyeharibu watoto wangu, wewe sauti uliyeharibu ndoa yangu, sambaratika, sambaratika kwa damu ya Yesu. Wewe sauti uliyeharibu uchumi, sambaratika, sambaratika kwa damu ya Yesu. Sauti ya miungu inayonena kutokufanikiwa kwa damu ya Yesu, naikemea, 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 naivunja, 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 naivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe sauti, wewe sauti ya gereza, ewe sauti ya kiganga, ewe sauti, ewe sauti ya majini, majini mahaba, majini makata, majini supiani, kwa damu ya Yesu na wakataa. Sauti za ndoto mbaya nazikataa, nazikataa, nazikataa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe sauti uliyotokea makaburini, achia moyo wangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu. Wewe sauti uliyotokea kwenye mashimo ya ukoo, achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia moyo wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe sauti uliyotokea kwa bibi, wewe sauti uliyotokea kwa shangazi, achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia moyo wangu. Wewe sauti uliyotokea baharini, wewe sauti uliyotokea kwenye shimo la balaa, kwenye shimo la mikosi, kwa damu ya Yesu nakataa leo, nakataa hiyo sauti, nakataa hiyo sauti, nakataa hiyo sauti, nakataa hiyo sauti kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe sauti, wewe sauti ya kuharibikiwa, wewe sauti ya kuharibikiwa, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Wewe sauti ya uharibifu, achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia moyo wangu. Hebu iambie sauti iliyokuwa inakurudisha nyuma, hiyo sauti iliyokuwa inatengeneza ajali, hiyo sauti iliyokuwa inaleta huzuni, hiyo sauti iliyokuwa inaleta mateso, hiyo sauti iliyokuwa inaleta wewe kukataliwa, kwa damu ya Yesu. Ewe sauti uliokuwa unaenda makaburini, wewe sauti uliokuwa unaenda sehemu yote, achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia mbavu zangu, achia moyo wangu, achia moyo wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasikia sauti za kukata tamaa, ewe sauti ya kukata tamaa, achia moyo wangu, achia moyo wangu. Hebu kazana, ambie hiyo sauti iliyoleta kata tamaa, inayosababisha maisha yako kukata tamaa. Wewe sauti ya kukata tamaa, na kukataa, na kukataa, na kukataa. Ewe sauti, wewe ni roho tu, acha moyo wangu, acha moyo wangu. Roho ya kukata tamaa, walioletwa kukatisha tamaa, acha moyo wangu, acha moyo wangu, acha moyo wangu. Mliotumwa, mlioagizwa kwa ajili ya kukatisha tamaa moyo wangu, kwa damu ya Yesu na wakataa Leo na wakataa leo, ewe sauti, ewe sauti, ewe sauti, ewe sauti ya babu wa ukoo wa baba, babu wa ukoo wa mama, acha moyo wangu, acha nafsi yangu, acha mimi, acha moyo wangu, acha moyo wangu, acha moyo wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, acha nafsi yangu, acha nafsi yangu. Hebu waambie waachie sasa, walioleta taarifa, walioleta sauti, sauti ya kukataliwa, sauti ya kuonekana ufai, sauti ya kuonekana wewe sio mtu, sauti iliyotuma kwako, sauti iliyoachiliwa kwenye kinywa chako kwa damu ya Yesu, sauti iliyoachiliwa kwenye masikio yako, sauti iliyoachiliwa kwenye mawazo yako, sauti ya uharibifu na ing'oa kwa jina Yesu, na ing'oa kwa jina Yesu. Hebu ing'oa hiyo sauti sasa, ing'oa hiyo sauti isiyo ya Bwana, ing'oa hiyo sauti isiyo inayoleta dhambi, ing'oa hiyo sauti inayoshinikiza dhambi, ing'oa hiyo sauti inayoshinikiza mikosi, ing'oa hiyo sauti inayoleta laana kwa damu ya Yesu. Wewe sauti unaleta mkandamizo, ewe sauti unaleta mkandamizo wa kiroho, ewe sauti unaleta mkandamizo wa mpanganyiko, ondoka ndani yangu, ondoka ndani yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, sadaka hii ninapoitoa Baba, sadaka hii ninapoitoa siku ya leo, kila sauti iliyo kinyume na mapenzi yako siku ya leo, sauti ya balaa, sauti ya mikosi, sauti ya kukataliwa, sauti ya mabaya, kuanzia leo sadaka hii ninapoitoa Baba, ikanyamazishe sauti zote, ikaangushe sauti zote, ikabomoe sauti zote kuanzia sasa. Baba, sadaka hii ikawe ni manukato mbele za macho yako kuanzia sasa. Sema asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, ninapotolea sadaka hii, sadaka hii Baba ikaniondoe kwenye mazoea, ikaniondoe kwenye taarifa mbaya, ikaniondoe kwenye sauti mbaya, kwenye sauti ya kunirudisha nyuma, sauti ya kusababisha maisha yangu kurudi nyuma. Kuanzia sasa, kila aliyekuwa anakuja maishani mwangu kwa ajili ya kuleta sauti ya uharibifu, sauti ya ajali, sauti ya kukata tamaa, sauti ya mabaya, kuanzia sasa sadaka hii ninapoitoa tu Baba, sauti hiyo ikanyamaze, ibaki sauti yako Mungu uliye hai, kuanzia sasa na hata milele. Maisha yangu yakawe baraka, maisha yangu yakawe baraka na yasiwe laana kuanzia leo. Asante Bwana Yesu, amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Karibu mtolee Mungu sadaka yako.
Mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, kweli mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, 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 Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, kweli mambo sawa sawa, sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mungu akubariki sana. Amen. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu, ukanilinde usiku kucha, mchana kutwa, majira yote na kila wakati, na Roho wako Mtakatifu akanilinde kila itwapo leo. Asante Baba, asante Baba, maana kila sauti za uharibifu hazitanena maishani mwangu tena, na kila watu wasio sahihi Kwenye maisha yangu, hawatasimama mbele yangu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Amen. Mungu akubariki. Ibada yetu imeishia hapo. Kutakuwa na mkesha jioni. Karibu sana. Karibisha jirani yako, mkaribishe mwingine, mgeni na mgeni, na Mungu atakubariki sana. Amen. Kisha tunaanza saa 4 kamili mpaka saa 9. Amina. Mungu akubariki. Unaweza ukapita tukuwekea ulinzi na Mungu akubariki. Baba, asante kwa mtoto wako. Naomba Baba, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, neema yako na ulinzi wako, nasambaratisha kila giza, nasambaratisha kila uovu, kila sauti, kila sauti ya uharibifu, kila sauti ya uharibifu haina mamlaka juu yako. Kila sauti ya uharibifu, kila sauti ya kukata tamaa, kila sauti ya kurudishwa nyuma haina mamlaka juu yako, haina mamlaka juu yako. Ewe sauti, ewe sauti, ewe sauti, ewe sauti ya kukata tamaa kwenye biashara, kwenye kazi, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Acha mwili wa Sofia apate kuwa na furaha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, asante. Ninaikataa kila sauti, sauti iliyo bahalani, sauti iletayo maskini, sauti iletayo ajali, sauti ya magonjwa, sauti ya kukata tamaa, sauti ya kuharibikiwa shule, sauti ya kila aina ilikuwa inahubiri masikioni mwako, sauti ya kurudisha nyuma, sauti ya kurudisha maisha yako nyuma, sauti ya mabaya, sauti ya mabaya, haina mabaya juu yako, haina mamlaka juu yako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Ewe sauti ya magonjwa, ewe sauti ya magonjwa, ewe sauti ya wachawi, ewe sauti ya uganga, huna mamlaka juu ya mwili katika Yesu Kristo. Amen. Naikataa kila sauti, sauti inayolia kwako, sauti inayolia kwako, sauti inayolia kwako, na iamuru kwa jina la Yesu. Ewe sauti, ewe sauti, ewe sauti, ewe sauti ya kukataliwa, ewe sauti ya kukataliwa, ewe sauti ya kukataliwa, ewe sauti ya kukataliwa, huna mamlaka juu ya mwili huu, huna mamlaka juu ya mwili huu. Achia mwili wake, achia mwili wake, achia nafsi yake kuanzia sasa. Ewe roho ya kukataliwa, huna mamlaka. Ewe sauti ya kukataliwa, kuanzia leo huna mamlaka tena katika Yesu Kristo. Amen. Baba, nakushukuru. Naikataa kila sauti ya kukataliwa, naikataa kila sauti inayolia kwenye maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe sauti, ewe sauti ya kwenye tumbo, ewe sauti unalia kwenye tumbo, ewe sauti unalia kwenye tumbo, ewe sauti unalia kwenye tumbo, ewe sauti, ewe sauti, ewe sauti, achia moyo wake, achia tumbo lake. Ewe sauti, ewe sauti, sikia sauti ya Bwana. Ewe sauti, sikia sauti ya Bwana uliyenena kwenye kitovu. Ewe sauti, ewe joka uliyenena sauti, sauti ya mauti, sauti ya mauti, sikia sauti ya Bwana. Achia tumbo, achia mgongo, achia moyo, achia nafsi kwa jina la Yesu. Ewe sauti ya kukataliwa kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, ewe sauti, nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru. Kila sauti, naongea na kila sauti, sauti ambazo zinasababisha wokovu wako kutokuonekana, sauti ya magonjwa, sauti za kusikia mwili kuwaka moto, sauti za kusikia mwili kuwaka moto. Ewe roho sauti, wewe sauti uliyobakia kwenye mwili huu, ewe sauti unaohubiri, ewe sauti unaohubiri kutokupona, ewe sauti unaohubiri kutokupona, wewe sauti unaohubiri kutopona, unahubiri kwa sababu mwili unasikia unawaka moto, unasikia mwili kuwaka moto. Ewe roho, sikia sauti ya Bwana, unasema na yeye, unasema na wewe sauti, ewe sauti ondoka, ewe sauti ondoka, ewe sauti ondoka, ewe sauti ondoka, achia mwili, achia nafsi, achia akili, achia moyo, achia mwili yake katika Yesu Kristo. Amen. Baba, naibariki fungu la 10 la mtoto wako. Baba, naomba fungu la 10 hili likawe baraka. Anapotoa mtoto kwa uaminifu, Baba, likawe baraka, ikawe anointing kwenye maisha yake, ikawe ni anointing kwenye maisha yake, ikawe ni baraka kwenye maisha yake, ikawe amani kwenye maisha yake, na Baba, ghala lake likapate kuwa na baraka na furaha katika jina la Yesu Kristo. Baba, naing'oa kila sauti, sauti ya mabaya, sauti ya magonjwa, sauti ya kimila, sauti ya wachawi, sauti ya waganga, kila aina ya sauti kwenye mwili wako, sauti ya magonjwa ya mwili, sauti ya magonjwa ya mifupa, kila sauti ya magonjwa inayolia na inyamazisha kwa jina la Yesu. Ewe sauti, rudi ulipotoka. Ewe sauti ya magonjwa kwenye miguu, ewe sauti ya magonjwa kwenye uti wa mgongo, ewe sauti ya magonjwa kwenye moyo, ewe sauti ya magonjwa kwenye kifua, achia moyo wa mtoto huyu kwa Yesu Kristo. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya binti huyu. Naing'oa sauti ya kutokufaulu. Ewe sauti ya kutofikia lengo la Mungu, ewe sauti, ewe sauti la wachawi, ewe sauti za wachawi, ewe sauti za wachawi, ewe sauti za polisi uganga, naziamuru kwa jina Yesu. Ewe sauti, ewe sauti, Rudi ulipotoka. Ewe sauti, ewe sauti, achia kichwa, achia ufahamu, achia ufahamu, achia ufahamu, achia ufahamu, achia ufahamu, achia ufahamu. Ewe sauti, ewe sauti, ewe sauti, ewe sauti uliyotumwa, ewe sauti uliyotumwa, ewe sauti uliyotumwa kwa ajili ya kuangamiza maisha ya binti huyu. Umetumwa kwenye mgongo wake, umetumwa kwenye tumbo, umetumwa kwenye utosi, umetumwa kwenye mtihani, umetumwa kwenye baraka zake. Achia kwa jina la Yesu, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Kila sauti zinazolia kwenye tumbo lako na uzao wako, ewe sauti kwenye tumbo hili, ewe sauti, ewe sauti ndani ya tumbo, naongea na sauti ndani ya tumbo, ewe sauti ndani ya tumbo, uko ndani ya tumbo, ewe sauti, ewe sauti, ewe sauti ya mauti, uko ndani ya tumbo, ewe sauti ya mkoba, uko ndani ya tumbo, isikie sauti ya Bwana, ewe sauti, isikie sauti ya Bwana, isikie sauti ya Bwana, isikie sauti ya Bwana, isikie sauti ya Bwana. Achia tumbo, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo. Ewe sauti ya kukataa maisha yake, ya kutaka kujiua, ewe sauti unayenena, wewe sauti unayenena kujikataa, ewe sauti unayenena, unayenena kwenye maisha, kwenye ndoa yake, kwenye mahusiano yake, kwenye mahali anapokwenda, mahubiri ni kukataliwa tu. Ewe Roho, isikia sauti ya Bwana, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake. Ewe sauti, ewe sauti, naongea na sauti, sauti ya babu, naongea na sauti, sauti ya baba, naongea na sauti ya watu waliokuwa huko, kwa jina Yesu, achia moyo wake, achia nafsi yake kuanzia leo, achia tumbo lake, achia moyo wake kuanzia leo, na mtoto wake mwache apate kuishi salama. Na nyinyi mnaosema kwani hamjamuona, hamtamuona tena kama Mungu aishivyo, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako Rose. Baba, nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru. Naikataa kila sauti, sauti, sauti yoyote inayolia kwako, sauti ya kukata tamaa, sauti ya kuaibika, sauti ya kuaibishwa kwenye ndoa yako, sauti yoyote ile iliyokuwa inanena kwenye maisha yako, kwenye hatua zako, kuanzia sasa haina mamlaka juu yako. Na inyamazisha sauti ya magonjwa, na inyamazisha sauti ya magonjwa, na inyamazisha sauti ya kifo, na inyamazisha sauti ya kifo, na iwe sauti ya kifo, rudi ulipotoka kuzimu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kukemea kila sauti. Ewe sauti unayenena kwenye kifua cha Adolf, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ewe sauti ulikuwa unena kwa ajili ya moyo wa Adolf, ewe sauti ya magonjwa, ewe sauti ya udhaifu, ewe sauti ya udhaifu, toka kwenye moyo wake, achia ufahamu wake, achia tumbo lake, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake. Kila sauti inayolia kwako, sauti ya majini, sauti ya waganga, sauti ya ulemavu, na ikataa kwa jina Yesu, na ing'oa kwa jina Yesu Kristo. Naomba Mungu akubariki Adolf kwa jina Yesu Kristo. Baba, naomba kwa ajili ya mama, kila sauti ile kuna kwenye maisha ya mama yangu, sauti ya magonjwa, sauti ya ataki, sauti ya kila mwaka kuaibika, kila mwaka kusambaratika. Ewe sauti unaleta magonjwa, ewe sauti unaleta mauti, ewe sauti ya kila aina, sambaratika, sambaratika, sambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Achia moyo wa mama katika jina la Yesu Kristo. Ewe sauti ya magonjwa, ewe sauti ya kutofanikiwa, ewe sauti ya kutofanikiwa, achia moyo kaka huyu kwa damu ya Bwana Yesu Kristo, na kutakasa. Amen. Baba, naikataa sauti inayolia kwa dada huyu, sauti ya kujinyonga, sauti ya kujinyonga. Ewe sauti ya kujinyonga, ewe sauti ya kujinyonga, isikie sauti ya Bwana. Achia mwili wa dada huyu, achia mwili wa dada huyu, achia kifua chake, achia tumbo lake, achia uti wa mgongo, achia fedha zake, achia apate kibali kwa watu, achia apate kibali kwa watu, maana wewe unakaa kwenye maisha yake, unasababisha, unaleta mahubiri kwa watu, unaleta mahubiri kwa watu, mahubiri mabaya, unasababisha maisha yake mwenyewe anayekataa. Na kuamuru toka na kifua chake, toka na tumbo lake, ewe sauti, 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 toka ewe na tumbo lake, ewe sauti, ewe sauti toka, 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 rudi kuzimu ulipotoka, ewe sauti rudi ulipotoka, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo kuanzia sasa. Ewe sauti, na kuagiza kuanzia leo usimuingie tena kwa jina la Yesu Kristo. Ewe sauti ya joka, ewe joka, ewe joka, ewe joka, kuanzia leo ndoa yako ninaivunja. Ewe joka, ndoa yako ninaivunja kuanzia sasa. Ewe joka, kuanzia naivunja ndoa yako, ndoa yako ninaivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Naivunja ndoa ya baharini, Naivunja ndoa ya ukoo wa baba, naivunja ndoa ya ukoo wa mama waliokuwa wamejenga ngome na wewe. Kuanzia leo, sauti zao za kufuatilia kuanzia leo, taa yao na vitu vyao wanavyotumia kwenye ubongo wako kuanzia leo iwe ni mwisho. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Baba, nakuomba, nasema asante. Nasema asante kwa ajili ya kijana wako, kwa ajili ya mtumishi wako. Baba, umemtoa mbali na hata leo ni wewe Baba. Subiri wewe. Nakushukuru Baba kwa ajili ya mtoto wako. Baba, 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 sikia haja ya moyo wake. Sauti yako pekee ndio inapaswa kukaa kwenye mwili huu. Sauti yako pekee ya kukuimbia wewe ndio inapaswa kukaa ndani ya mwili wa mtoto wako, ndani ya nafsi ya mtoto wako. Maisha yake Baba, nuru na mwangaza na neema na maelekezo yatokayo kwako, ili asikukosee Bwana. Nasema asante, maana Bwana sauti zote umenyamazisha, magonjwa yote umenyamazisha, na balaa zote umenyamazisha, na sauti zote za kujikataa zimeikwisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na kubariki na kuinua kwa jina la Yesu Kristo. Amen.